Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Bana, kila mmoja amekuwa na comment yake kuhusiana na nyota wa klabu ya Yanga Clement Mzize kwa kile ambacho amekuwa akifananishwa nacho na baadhi ya nyota ambao wamekuwa wamefanya vizuri katika soka hapa Afrika, lakini pia na mipaka ya nje ya Afrika. Na hapa mchambuzi wa habari za michezo Oscar Oscar ametoa maoni yake kuhusiana na nyota huyo ambaye anaitumikia timu ya Yanga Clement Mzize. Naona Tanzania tumeanza ule mchezo wa Waingereza, mchezo wa kuongeza sifuri mbele, mchezo wa kumjaza mtu upepo, mchezo wa kumpa mtu ukubwa ambao bado hauonekani. Mchezo huo ndio ulimfanya Manchester United watumie pesa nyingi kumsajili Henry Maguire wakizani ni Rio Ferdinand. Ni mchezo huo huo ndio uliofanya Jadon Sancho aonekane ni kama Kylian Mbappe. Clement Mzize ni mchezaji wetu mzawa. Mzize wote tunamjua vizuri, bado ni mbichi kwenye soka letu. Bado ni mchezaji aliyepaswa kuwa namba 2 kwenye idara ya ushambuliaji. Hata Yanga wenyewe hawaamini kama Mzize ameshakomaa kiasi cha kutegemewa sana na timu, ndio maana wamemleta Prince Dube. Nikisikiliza tetesi anazohusishwa nazo Mzize na uwezo wake, na baki mdomo wazi. Nahisi kuna mahali tunaongeza sifuri mbele. Nahisi tumeanza mchezo wa kuwajaza wachezaji wetu kama Waingereza wanavyofanya. Huu ni msimu wa tatu tunamshuhudia Mzize, mchezaji mzuri sana, lakini hajawahi kufunga hata mabao 10 ya ligi. Hajawahi kufunga mabao ya kuibeba timu kwenye mazingira magumu na hana mabao mengi ya kukumbukwa na wengi. Natamani tungeacha mchezo wa kuongeza sifuri. Natamani tungeacha mchezo wa Waingereza. Mzize bado ni mchezaji ambaye kwenye nafasi 5 anaweza kufunga bao moja, bado anakuwa. Kuna watu wameanza kumpa jina la Didier Drogba. Ni vizuri mtu kuwa na ndoto kubwa, lakini ni vizuri zaidi kuwa na ndoto zenye uhalisia. Tuna kijana anaitwa Kelvin John, ni Mtanzania mwenzetu, ni kijana wetu na anacheza ligi kuu Denmark. Wakati anaanza kuchipukia alipewa jina la Mbappe. Hadi leo hakuna mfanano wowote. Bana, hayo ni maoni ya Oscar Oscar kuhusiana na Clement Mzize kwa kile ambacho watu wamekuwa wakiamini miongoni mwa washambuliaji ambao wanakuja kwa kasi sana kwenye nchi yetu, na anaweza ikawa ni zao ambalo litakuja kuisaidia pia timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Lakini kukumbusha habari njema ni kutoka PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa ya kubashiri. Endelea kujiunga na familia hii ya mabingwa kwa kuandika www.pmbet.co.tz ili uwe miongoni mwa wale ambao wanaendelea kuishi kifalme. Hadi wakati mwingine tena.